Chama cha wauguzi kimekuwa na utaratibu wa kuwa na vikao vya mwaka na maadhimisho ya wauguzi duniani. Kwa hiyo mwaka huu kamati kuu na halmashauri kuu ya chama ikiwa Mwanza ilikubaliana kwa pamoja kwamba mwaka 24 tutakuwa na maadhimisho yetu ya 51 mkoani Tanga. Ni tukio ambalo linahusisha mambo matatu kwa wakati mmoja. Tarehe 8 tutaanza rasmi mkutano ambao utaanza na mawasilisho ya kisayansi, inaitwa scientific conference. Ni tukio muhimu sana kwa taaluma yetu kwa sababu ndipo inapoenda kutoa fursa ya kushirikisha mawasiliano ya kitafiti ambayo yamefanywa na wauguzi, kujadili utoaji wa huduma, lakini na kuona changamoto ni zipi ambazo zinawakabili wataaluma na namna gani ya kwenda kuzishughulikia. Kwa hiyo tarehe 8 tutaanza na mawasilisho ya kisayansi kwa maana makongamano ya kisayansi, lakini pia tutakuwa na mdahalo wa wazi ambao utahusisha wauguzi na mamlaka zingine za kiserikali kwa kina kujadili uhalisia wa utoaji wa huduma za uuguzi nchini, tukiangalia pia na changamoto zake na nini kifanyike. Kumbe tutaweza kufikia muafaka baada ya mjadala wa kina ambao utakuwa ni wa wazi kuja kufikia sasa tuone kwamba tuainishe changamoto za kitaaluma ni zipi na nini kifanyike kwenda kuzitatua. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapokea huduma yenye kiwango cha juu na wenye kuweza kumsaidia anapoenda hospitalini, basi ajue kwamba amekutana na wataaluma, na kupitia makongamano hayo kwa kweli huwa yanatusaidia sana kuweza kujitathmini na kujua kwamba changamoto ziko wapi. Lakini hapo hapo pia tutakuwa na mkutano mkuu wa chama ambao utaenda kutoa fursa ya kujadili sasa masuala muktaza, masuala mtambuka, masuala kwa ujumla yanayohusiana na wauguzi. Siku ya siku huwa tunafikia pia maazimio ambayo yanawasilishwa kwenye mamlaka mbalimbali ili kuweza kufanyiwa utekelezaji, kuruhusu mazingira rafiki ya utoaji wa huduma za uuguzi na ukunga. Na tukio la mwisho ambalo sasa ile ni tukio la kitaifa na litakuwa la wazi. Haya mengine niliyokuwa nasema mawasilisho ya kisayansi yatafanyikia kwenye ukumbi wetu wa Ligwa na Ivela ambao nafikiri ni ukumbi unaofahamika sana hapa Tanga. Kwa hiyo kwa maana ya tarehe 8 mpaka tarehe 11 tutakuwa na kongamano la kisayansi na mkutano mkuu. Lakini tarehe 12 kwa maana ya Jumapili itakuwa sasa ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ambao utafanyikia katika uwanja wetu wa CCM Mkwakwani Tanga tarehe 12 hiyo kuanzia asubuhi. La tufahamu kwamba hawa wataaluma ni wanatoa huduma kwa jamii. Sasa ili na sisi tuweze kujulisha umma na sisi kurudisha fadhila kwa jamii, kuanzia tarehe 8 tutaanza kutoa huduma za afya za bure katika viwanja vyetu vya Mkwakwani.
Nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha wauguzi katika mkoa wa Tanga, napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wauguzi wote nchini kuja mkoani Tanga, kuja kujumuika pamoja, kuhudhuria na kushiriki katika maadhimisho ama katika kongamano letu la kisayansi, mkutano mkuu na maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ambayo kitaifa inafanyika hapa mkoani Tanga katika halmashauri ya jiji la Tanga. Niseme tu kwamba mkoa wetu upo katika hali ya utulivu sana. Kwa hiyo niwasihi au nipende kuwaeleza wageni wote ambao wanakuja kwetu na wale wote wauguzi ama wasiokuwa wauguzi ambao wamewiwa kuhudhuria tukio letu hili, nipende kuwaambia tu kwamba wapo sehemu salama, wawe na amani, wataishi vizuri. Tunafahamu mkoa wetu ni watu wake ni wakarimu sana. Kwa hiyo ni wasii wawe na amani. Kwa hiyo tunawakaribisha wote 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 kote nchini, karibuni sana Tanga. Sisi kama Tanga tumeshajiandaa kuwapokea, tumeuandaa mkutano katika hali nzuri tu pasipokuwa na shida yoyote.